Zinduna, hebu kaa chini bwana, mambo ya kunisimamia mimi unanyonya damu. Umenielewa? Mimi nishafika pasiendi kokote. Mama, mimi nakwambia hivi, hapa utapatoka. Endelea kubishana, sema maneno yote maliza, lakini hapa utapatoka. Masuala ya nyumba yako kuuza, si nyumba kuwekwa rehani, mimi hayanihusu. Hujakopa na mimi hizo hela. Mikopo yako umekula, mimi mwenyewe nashangaa. Mtu unawezaje kudaiwa milioni 50? Una biashara gani? Una mradi gani mama wa kusema unadaiwa milioni 50 au umepeleka wapi? Umewekeza kwenye nini?
Zinduna, jamani kuna nini? Mimi ndo maana nilisema wewe, yani wewe Zinduna umeona umerudi hapa nyumbani sasa makelele mmeshaanza. Yaani wewe na mke mwenzako kila saa ni kugombana. Hamnagombania nini? Mnagombania nini na huyu mke mwenzako?
Wewe nao una matatizo gani? Ina maana huoni vizuri. Hapo mwana mimi nagombana na Mwanaisha. Huyu mama haujamuona mama hapo. Unaanza kusema sio wake zangu mna ugomvi, umekuja na gubu lako na wewe.
Ah, kumbe mama mkwe kipenzi. Nilikuwa sija kuona mama mkwe. Karibu sana mama mkwe. Vipi umeshindaje mama?
Ndio hivyo hivyo mkwe. Nalala mama Amina na mka mama Nyoko. Yaani heka heka mkwe wangu, nimevurugwa hatari.
God have mercy upon us.
Nimekuja hapa mtu nijipumzishe na shanga huyu mke wako ananitia mambo ya kijinga, anaanza kuniambia eti ondoka, ananifukuza mimi mamake kwa mkwe wangu. Bora mke umekuja sasa hapa useme na kusikiliza mke wangu, unanikataa unanikubali, unanipinga mke wangu. Mimi na wewe Mustafa. Kwanza unajua mama yako, mimi nakwambia tulivyokuwa family friend tunavyopendana. Mimi ndio maana nikataka umuoe mwanangu tudumishe upendo na familia iwe bora yenye kueleweka, ila kuna vidudu mtu. Sasa mtu aidha akajipindua hapa akaachika. Nikakwambia mwanangu tuleane.
Na kweli mama mkwe, hiyo inaitwa Mama Amina. Lamba lolo. Mama mkwe karibu. Yaani mama mkwe wangu kwanza mimi nataka nijue hapa. Huyu anakufukuza vipi kwenye nyumba ya watoto wako? We hapa ni nyumbani mama mkwe, karibu sana. Eka eka nyingine hiyo. Maisha na raha ya kufaraka, chelewe kuona mambo. Kula chumvi ufurahie dunia. Dunia ina watu, watu ndo hawa. Mama mkwe karibu.
Kwa mujibu wa taarifa za kidaktari, inaonekana Bwana Mkudekude leo una shida kwenye tatizo lazima la mfumo wa akili yako. Hivyo kama mahakama imefikiria namna bora kwa ajili ya kukutoa gerezani na kukupeleka kwanza kwenye matibabu ya akili. Lakini zaidi mahakama imejiridhisha kwamba ndugu Mkudekude, wewe ndiye uliyesaidia kupatikana kwa majambazi. Bahati nzuri umefanyika uchunguzi dhidi ya maisha yako. Umeonekana wewe ni mtu usiye na hatia, ila tu ulikuwa ukifuata mkumbo. Kwa maana hiyo, kutokana na matatizo haya tunakupatia msamaha.
Hakimu samahani kidogo, nilipata hati yatake. Unajua nikionaga wanawake weupe weupe, moyo wangu unapiga mapigo ya kasi yanaenda mbio. Ninavyokuambia hapa nilikuwa nimechanganyikiwa.
God have mercy upon us.
Pole sana hakimu wangu, tuendelee na kesi. Ehe, umesema na hukumu ya miaka mingapi?
Hapana, hukumiwi, umesamehewa. Unaweza kwenda nyumbani.
Eh? Niende nyumbani? Kwani mimi nyumbani kwangu wapi? Hey, mbona kama sina nyumba? Ya, maisha ya. Basi hakimu, twende kwako.
Kwangu unataka kufuata nini?
Ehe, swali zuri sana hakimu wangu. Kwanza nataka tuanzie twende nyuma kidogo, turudishe mkanda. Nimeanzia mbali sana na mimi nataka kuanzia nyuma ya namba moja. Hakimu, wewe umeolewa?
Hapana, sijaolewa. Ulikuwa unataka kusema nini?
Hi, hakimu kweli hujaolewa na wewe upewa na uzuri wote huo. Basi wanaume wameisha hakimu wangu. Ila usijali umekutana na mkude mzo mipango kwa sababu hata mimi sijaolewa. Sijaolewa. Wewe. Sijaoa. Kwa hiyo tunaweza kukaa ili tukapanga mipango kuangalia namna gani tunaweza tukapata wenza wa maisha. Unanielewa hakimu wangu? Au unaambiwa mwanaume bora anatoka kwa Bwana. Nipo hapa. Wewe makini uelewe maneno na tafsiri yake. Unapoleta muujiza kama huu usiucheze. Mwenzako anaenda kuomba kupata muujiza wa mwanaume. Nipo hapa. Mtoto hujaolewa mweupe kama wewe vipi? Na mkunde nipo.
Askari, Naomba mnitolee huyu mtu nje na mniletee mtu mwingine niendelee na kesi. Mustafa, wewe ndo na majukumu ya kumtoa mama hapa nyumbani, unanielewa? Mimi mama yangu namjua kuliko mtu yeyote, namjua kuliko watu wanavyodhani. Atakuja kuanzisha farangati kwenye hii nyumba kusiwe na amani. Mimi nakwambia kabisa, nakupa onyo. Umejifanya kama unaleta unafiki. Off mamangu mkwe, sijui mamangu mnamfukuza, sijui na nini, umenipa mimi ubaya, naonekana mimi mbaya ndo simpendi mamangu. Lakini mimi nimekwambia ukweli. Mama akikaa hapa, tujiandae na matatizo ambayo hayatatambulika ni ya namna gani.
Yaani wewe unataka unitie mimi ubaya. Unaona mimi ni mjinga. Kwani mimi mama yako nimekwambia namtaka hapa? Sema sikuwa na namna ya kumkataa. Wewe mtu mkwe wako amekuja, unawezaje kumwambia ondoka? Mimi nimekurudisha mwenyewe pila hilo likuungulie. Mwambie mama yako aondoke. Mimi sijaridhika yeye kuwepo hapa. Pale nimekubali tu kwa sababu ya ukwe. Huwezi kuanza kumkataa mkwe, wewe vipi? Hujafunzwa bila tamaduni.
Sasa niambie wewe tunafanyaje? Mimi nikimfukuza, yeye anasema hapa aondoke hadi afukuzwe na mwenye nyumba Mustafa kwa sababu ndo mkwe wake. Mimi namfukuza vipi sasa? Nikamtoe na nikachukue vikosi vya polisi na magari ya kuwasha? Au namfukuza vipi? Niambie wewe nimfukuze kwa mfumo gani?
Yaani hadi kichwa kinaniuma. Mimi sijui siku gani nitapata utulivu kunya kila ngaso. Yaani hapa huyu mama yako mimi mwenyewe kabisa namjua heka heka zake. Sasa kwanza mtu hadi anauziwa nyumba yake, si inapigwa mnada, anakuja hapa kivipi? Anakuja hapa kivipi?
Sasa huo ndo unafiki nisiotaka mimi. Hayo maneno nitakayosema pale tuko wote watatu na mama. Ndio nitakayosema wewe umekuja hapa kivipi na kati nyumba yako imepigwa mnada, umekuja hapa kivipi? Unakujaje kuyasemea chumbani? Wewe mbona unakuwa mwanaume lakini mwanaume kama mabinti?
Ha? Zinduna. Yaani hujawahi kunivunjia heshima kama leo. Wewe unaniambia mimi wanaume kama mabinti. Yaani mimi unaniambia mambo ya Lady JD. Yale mambo ya mnakunywa kula na kufa. Si ndio namaanisha hivyo? Kudadadeki zako wewe mjinga, leo nitakuonyesha mwanaume ni nani kwenye nyumba.
Maisha yangu yasharibika shenzi. Yaani sina pa kulala sasa. Sikuna nilivyokuwa jela. Kweli kizaliwa mwanaume teso kweli. Sasa naenda hapa karibu ya kilabu cha pombe wanafunga, watoto wanaondoka. Sasa walichekechea kile mtoto wake ume uweze kufeli maisha haya kwenye mji kama huu, afu mtoto wake ume zako umejaliwa mali za juu na chini, zitumie vizuri uishi.
Mheshimiwa, muda wetu wa kufunga mgahawa umefika. Kwa hivyo tulikuwa tunakuomba uondoke.
Okay, wewe ndo dada meneja hapa. Sasa nisikilize kwa makini meneja wangu, very sorry kwanza. Ila nataka nikupe mpango. Mimi mfanyabiashara wa madini. Na nielewa gold mine. Mambo ya kuchekecha mchanga wa madini kupeleka Ulaya. Kwa hiyo hapa na dini moja linaitwa almasi, unajua Diamond Platinum. Nimelima nalo tumboni. Gharama yake kama milioni 800. Kwa hivyo nataka kulala sehemu kama hizi ambazo watu hawajajua wenye tamaa tamaa kutaka kunichunguza. Sababu nina mali kubwa, ukilala kwenye mahoteli unaweza kuvamiwa. Fanya mpango dada meneja, mimi nilale hapa. Nikiuza madini yangu, ukinipa hifadhi kwenye hoteli yako siku 2 3 4, nitakupa milioni 5.
Kaka, una almasi tumboni?
Oya, Scott Kidushenko, umesikia? Huyo fala kumbe ni mfanyabiashara wa madini na ana almasi tumboni mwake ya milioni 800. Lazima tumkamate, tumkate tumbo, tutoe almasi. Tuhakikishe, pangeni mpango, ita vijana. Kurukeni eneo lote. Huyo fala ana hela huyu. Lazima tumchane tumbo.
Okay, haina shida mkuu wa kazi. Ngoja niite Yohana.
Usijali Mr. Businessman. Mimi nitakufanyia mpango wa kulipia hapa gharama za chumba kwa hizo siku mbili tatu ulizosema. Sitanipa milioni 5, hakuna shida. Hawezi kulala sehemu kama hizi, itabidi ulale tu kwenye chumba kizuri na nitahakikisha jambo hili linakuwa siri.
Vizuri sana, vile thank you meneja wangu kipenzi. Hapo umefanya jambo la maana, kumbe kuna chumba. Basi hapo utakuwa umefanya jambo zuri hapo, ili paila mimi na lezi siku mbili tatu, kuna milioni 5 yako na kwa ofa hiyo na kuongeza 2 utakuwa na 7.
Oya wanangu, fanyeni chapu, ingieni hapa Msisimko Restaurant, kuna boya mfanyabiashara wa madini na mzigo wa milioni 800.
Mr. Businessman, utalala hapa, huwezi kulala kule. Mtu mwenye hadhi yako, una mali, umebeba fedha mwilini mwako, lala hapa uwe salama na kuhakikishia ulinzi. Utakuwa salama hadi utapomaliza hilo swala.
Ah, okay, meneja wangu. Sasa meneja, kama utojali, unajua sisi watu matajiri wenyewe tunaogopa sana kulala peke yetu kwa sababu za hofu za kimaisha, mabilioni tunamiliki. Kama utojali, ningekuomba basi tulale wote meneja wangu. Unaniambiaje? Unaona imekaje hiyo? Yaani tulale wote. Alafu pia nitakuongezea ofa kwa sababu umenilinda mtoto mwenzako, umenifanyia security department.
Hilo halina shida Mr. Businessman. Ila basi wala ungenipa muda niende nyumbani nikajiandae afu ndo nirudi. Sio hivi nilivyo.
Sasa meneja wangu, mbona unataka kupoteza muda nawe? Unachoenda kujiandaa unajiandaa nini? Kuna vitu kama kufa. Yaani hamna kujiandaa, inatokea tu mara pap. Umekutana mimi leo, bahati ujue hiyo.
God have mercy upon us.
Sija kushangaa kwenye maisha yako utakutana tena na mwanaume mwenye milioni 800. Nakwambia angalia angalia soilo, usipoteze bahati hiyo. Alafu mbona mimi nakuwa safi na salama kwa matumizi ya binadamu? Unachoenda kujiandaa ujiandae nini? Hebu tulia bwana, kwanza mtoto nimekupima, nishakukagua kwenye vipimo vyangu. Una weusi wa mtelezo, tunafanana rangi, tuna toto fulani hivi chocolate color. Unalielewa toto hilo colorist linaitwa limechanganya rangi, ila huyu kaa chocolate kama mweupe, mimi chocolate yangu kama nyeusi. Sio umeniangalia vizuri na umejiangalia mtoto wetu atafyokuwa.
Mr. Business, yani umewaza hadi mtoto wetu atavyokuwa. Umeenda mbali kihisia. Basi sawa, kama unaona niko vizuri na safi kwa salama na matumizi ya binadamu, nitalala hivyo hivyo nikulinde, usijali, niko na wewe.
Mjeni akili muhimu, leta ujinga ulale nje, leta ujinga ulale na njaa. Okay. Sasa manager tulishia wapi? Makira mimi sijui nimekumbuka kitu gani. Ubongo wangu kuna mtu aliniambiaga una matatizo ya saikolojia ya intelligence ya department medical, yani mambo ya treatment ya ili water.